Rais Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa usalama wa chakula katika ukanda mzima wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na kuzitaka nchi wanachama kuwekeza kwenye uchumi wa buluu. Rais Samia Suluhu Hassan amependekeza hayo katika mkutano wa 42 wa SADC unaofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC. Akizungumza uwiano wa kijinsia waliokubaliana katika ukanda huo, Rais Samia amesema Tanzania imejitahidi kutoa fursa kwa wanawake hasa katika nafasi za uongozi za kimkakati. Miongoni mwa nafasi hizo za uongozi serikalini na bungeni ni pamoja na uwaziri wa Ulinzi, Mambo ya Nje, Uwekezaji, Utalii pamoja na nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Rais Samia alitoa maoni yake kwa lugha ya Kiswahili ikiwa ni jitihada za kuchapusha matumizi ya lugha hiyo miongoni mwa nchi za SADC. Katika mkutano huo uliopitisha maazimio 27, Rais Samia amesisitiza uharakishwaji wa mchakato wa Kiswahili kupitishwa rasmi kama lugha ya nne ya jumuiya ya SADC. Mkutano huu wa SADC pia ulishuhudia makabidhiano ya uwenyekiti kutoka kwa Rais wa Malawi Dr. Lazaro Chakwera, na sasa nafasi hiyo imechukuliwa na Rais wa DRC Felix Tshisekedi. Rais Samia leo atafanya ziara ya kikazi ya siku moja nchini DRC ambapo pamoja na mambo mengine atafanya mazungumzo na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo.